Expelled UDA nominated Senator Gloria Orwoba has spoken on why she was expelled, saying that she refused sexual offers from influential parliamentary personnel. She said, and I quote, "I raised complaints and concerns about favoritism and solicitation of sexual favors coming from a powerful and influential office held by a man in the Senate." Now, I want you to watch this video and listen to what she had to say concerning.
Greetings. I have just watched an interview. Kuna mtu amenitumia link ya interview ya Egesa na ilikuwa na jamaa fulani anaitwa Japheth Nyakundi, anajiita MP wa Kitutu, na yule ambaye amenitumia hiyo link ameniambia, "Hebu kimbia pale uone wamekuongea, wamesema hivi na hivi, wamesema ati umefanya hivi, umefanya vile." Sasa nikasikiza hiyo interview. Unajua watu wengi wanasema vitu nyingi juu yangu, si lazima nijibu, lakini katika hii haswa nimeona lazima nifanye hii video nijibu. Kitu ya kwanza, unajua vizuri, na ndio kwa maana mkafanya haraka haraka kabla hata sijakaa kuendelea kupigania haki ya Wakenya, mkajaribu kunitoa illegally. You know very well. Let me now address maneno umesema. Umeulizwa kwa nini mlinitoa, ukashindwa kujibu. Ulishindwa kujibu, hata Nyakundi alijua umeshindwa kujibu. Mara umesema, oh, alionekana na Matiang'i, ukaulizwa kama alionekana na Matiang'i, mbona yule jamaa mwingine pia ambaye ni wa UDA alionekana na Matiang'i hajatolewa? Oh, unajua si hivyo, huyu mama naye ako na kesi nyingi, unajua pia ako na kesi Senate ya clerk. Kesi ya Senate sijawahi kukataa, hata leo nikiulizwa. Leo nikiulizwa, when someone is soliciting for sexual favors from you and you have no interest to participate in that solicitation and you know it is affecting your job because now they're punishing you for saying no, you must, regardless of whether you're nominated, elected, man, woman, wherever, that as a person of dignity, you must come out with it and you must report it. And that is why we need that whistleblower protection bill, kwa sababu we need victims to be protected from the likes of Japheth Nyakundi, rapists who think that you should keep quiet when people are trying to make your work a living hell. Hiyo kesi ya Senate hakuna mtu aliinvestigate, and do not even go to mislead Kenyans. Umeenda kuambia Wakisii kuwa ati unajua hiyo pale ndio maana alikuja kuapologize. Alikuja kuapologize kwa sababu alijua ye mwenyewe alisema uongo. Do not mislead Wakisii. Ama Wakisii, by the way, they are not stupid people. I apologize to my colleagues who felt that in my way of seeking justice, I was very rude towards them. I never apologized to that idiot who is still in office. I never apologized to him. And he's still a person who should be investigated. There has been no investigation that has cleared that man. Don't lie to Kisii people and don't lie to Kenyans. There has been no investigation that has cleared that man. My allegations and my complaints have been left pending. And ever since I came out, kuna wamama wengi ambao hadi bwana zao walikuwa wanakuja Twitter kutuandikia vile ambavyo mabibi zao ilibidi watoke kufanya kazi pale bunge kwa sababu ya huyo mwanaume. Kwa hivyo wacha kudanganya Wakenya. Umeongea kuwa serikali inafanya kazi, imepeleka Wakenya wengi nje, imepeleka karibu Wakenya 400,000, 400,000. Hata mi nilitaka kabisa kuona hao Wakenya 400,000 ambao wamepelekwa wako wapi. Ndio maana nikiwa pale bunge nilipeleka statements na nikawauliza watuambie na watupatie list ya watu ambao wote wameenda katika hiyo kipindi ya serikali. Na huyo mjamaa ambaye anaitwa Alfred Mutua, mpaka wa leo hakuna list database ambaye amewahi leta kuonyesha kuwa hawa ndio Wakenya tumepeleka nje. Diaspora jobs by the Kenya Kwanza government is a scam. It is a scam. I participated in it as a leader who wanted watu ambayo wako, people who I lead to benefit from it, na ikafika mahali nikaona hii kitu ni uongo. It is a scam. Na usifanye tuongee nyingi kupitia hapo, kwa sababu sisi ambao tumekuwa pale ndani tunaelewa. Na kwanza Wakenya wanafaa waelewe, Yule mtu ambaye alienda kuandika barua kupeleka UDA ya kusema ati kuwa mimi ndio nimechukua pesa za Wakenya, mimi ndio nimefanya nini, ni yule agent ambayo mpaka leo huyo agent mkimchukua hivi mumsimamishe hapa Uhuru Park, muite Wakenya ambayo amechukua pesa yake, watamchoma, watamuua, kwa sababu Wakenya ni wengi. It is the same person ametumika bado na Alfred Mutua. It is the same person bado ametumika na UDA. It is the same person ametumika na wale watu ambao wote nilikuwa ninawaanika nikiwa katika serikali, ndio wameenda wakamchukua wakamtumia. Mwenyewe anasema, anaongea akilewa, anasema hata leo nimeitwa niende nichukue pesa. Anaongea, anaambia watu, mimi unajua mimi nafanya kazi vile ambavyo ninaambiwa na wakubwa. Kwa hivyo we know what is going on. We know exactly what is going on. However, kuna jambo moja ambayo Japheth amesema ambayo ni jambo ya ukweli. Japheth aliulizwa katika hiyo interview vile ambavyo alishindwa kujibu, akasema unajua kesi ya huyu mama ni kesi nyingi, si hizi tu ambazo mnajua, kuna kesi zingine hamjui, kuna kesi nyingi amekanyaga watu wengi huko ndani, kuna kesi nyingi hamjui. Hapo naye umesema ukweli, kuna kesi nyingi Wakenya wajui, ndio maana wanashinda wakikuja kuniambia katika mtandao ati suddenly you have become so clever, kwa sababu hawa hawajakuwa State House, kwa sababu hawa hawajawahi kukuja parliamentary group meeting, kwa sababu hawa hawakukuwa WhatsApp group ambayo iko na mawaziri na president na mahali nilikuwa, kwa sababu hawa hawajawahi kuona vile ambavyo mimi nilikuwa ninauliza rais wetu William Ruto, mbona tunafanya hivi? Hawajawahi kunisikia nikiongea yale maneno naongea saizi kwa mtandao, kwa sababu saa zile nilikuwa naongea direct. Nikipata waziri anajaribu kukono watu, naenda na mshtaki. Nikipata kuna vitu ambavyo vinafanyika kinyume cha sheria, ninaenda ninasema mbona muangalie. Hata ninaandika hapo kwa WhatsApp group nyingi. Ndio nimekanyaga watu wengi. Na kuna mahali umesema ati fidelity to the party, fidelity to the party. Hakuna mahali ambapo utaweza kunominate mtu atumwambie because you are a nominated member of county assembly or a nominated MP in the National Assembly or a nominated senator, sasa lazima ufanye kinyume cha sheria. Being nominated or not nominated does not mean that you stop being a law-abiding citizen. Being nominated or not nominated or even being elected does not mean that sasa huwezi kufuata sheria na ukiona mabaya yakifanyika lazima unyamaze kwa sababu sasa wewe uko fidelity to the party. Nataka nikuulize wewe Japheth Nyakundi, kijana mdogo sana, wewe ni kijana mdogo sana. Wewe hata si kijana nafaa nishughulike na wewe. Wewe ni kijana nafaa niachie kijana wangu 17 year old adeal na wewe, sababu wewe ni kijana mdogo sana. Nataka nikuulize Japheth, hiyo fidelity to the party ndio unasimama ukiona Wakenya wanapigwa risasi, innocent Kenyans. Sasa you are fidelity to the party. Hiyo fidelity to the party, yani ambayo unasema hiyo lazima uwe loyal to your party and to your boss, ndio inakufanya unyamaze ukalie hayo matako yako watu wakienda pale kupigwa risasi Central Business District, unyamaze kwa sababu you are loyal to the party. Loyalty to the party, does that mean that you set aside all your principles, your dignity, because now you are loyal to the party? That's what you're trying to tell Kenyans. Ati nominated hana, hakuna mahali anafaa kuunga. Mimi ni mama ya watoto, my friend. Mimi si kijana kama wewe. Mimi ni mama ya watoto. Mimi ni mtu ambaye niko exposed. Eh? Nimetembea nchi zingine hata wewe mwenyewe huwezi kutamka kwa mdomo yako. Mi ni mtu ambaye naelewa principles of humanity, crimes against humanity. Usikuje kuniambia hapa ujinga kama fidelity to the party. When has fidelity to the party mean that you sit in your corners and keep quiet when you're having parliamentary groups meeting discussing how you're going to deal with demonstrations? When people are sitting in offices plotting to kill Kenyans? Which fidelity to the party is that? Which fidelity to the party says that mimi kama mama msichana nitakubali nikiona watu wakinyanyaswa, nikiona wasichana wa mama wenzangu wakitongozwa kwa lazima, ati in order for you to do this, in order for you to move from point A to B as a politician? Wewe usiniletee hiyo ujinga.
Hiyo fidelity to the party, we kijana Japheth Nyakundi, means nothing. The constitution must be upheld. The sovereignty of this country is not pegged on fidelity to a political party. Take that to the bank. The independence of this country was not fought so that people can be loyal to a political party that does not want to listen to the plight of Kenyans. Hiyo fidelity to the party, Japheth Nyakundi, ichukue uende mahali unataka kwenda nayo, lakini mi usiniletee hiyo ujinga. Wengine wetu we are bigger than that. We are not driven by salaries. We are not driven by party positions, and we are not driven by the greed that some of you are driven. And you know, the sad thing about it is that in that food chain of those who are running up and down picking tenders, wewe hata tenders za 6 million unanyimwa. That is the sad reality of it. Hata heri ungekuja ukae na sisi ambao hakuna tenda zenye tumewahi kufuatilia ama kupewa na hii serikali. You are a coward. Aye tari Mogusii, naende you should not be considered in any political movement going forward that is pushing the interests of Kenyans. Naende tiga, let me just tell Abagusii, omonto oyu is not a person who you should even consider to be a representative in your church choir. That is not even a person who should be presented for any kind of leadership. It's a greedy, useless idiot. That is why unasikia nikikwambia naende nkabatebia naende moisonde, I told you, tobwate abaisia iga abu State House, I told you. You see, wamejitokeza. Wamejitokeza. They have proven my point. These are the kind of people who are surrounding the president. Japheth, your silence or lack of acting towards the illegality and the crimes of humanity, you and all the members of parliament within that government, is equivalent to the guilt of the president, to the guilt of that policeman who pulled the trigger, is equivalent to the guilt of those who are sitting down and scheming to kill Kenyans. You are one and the same. Your silence towards all the wrong things that have been happening, including the sexual harassment, is equivalent to the guilt of a rapist. You're equivalent to a rapist. That is who you are. Omoisia.
Now, the nominated Senator Gloria Orwoba on Thursday sensationally claimed that a powerful man from parliament hid her passport, blocking her from traveling to Geneva, Switzerland for a conference. The senator, in a statement before the floor of the House, revealed that the incident happened after she raised complaints and concerns about favoritism and sexual harassment coming from a powerful politician serving in parliament. The senator has claimed that she missed traveling after her passport was not submitted to the embassy as required. On May 14th, I was invited to participate in the United Nations 53rd Human Rights Council session in Geneva. As per protocol, I submitted my passport and asked for facilitation. I was told that it was impossible due to various reasons, which she said that she did not understand why they were doing so. And now, on the eve of travel, she learned that the embassy was yet to process her visa. As such, she missed an opportunity to present her legislative work and advocacy for women's empowerment. She came to find out later that her passport had been hidden and had not been presented to the embassy to process travel documents. Mtazamaji, this is what Gloria Orwoba said concerning how she was harassed sexually in parliament, leading to her expulsion from the Senate by United Democratic Alliance, terming that she had joined the opposition led by Fred Matiang'i. Continuing with the statement, the senator revealed that she has decided to make the matter public to end the retaliation towards victims to silence them from seeking justice. Orwoba has gained national and international popularity due to her efforts to end period poverty among women and girls in Kenya and necessarily in the world. Now, this is one of the major reasons she has said that led to her expulsion from the Senate by the United Democratic Alliance, led by their political party leader, President William Ruto. Now, she has not revealed who this powerful parliament personnel is who had asked her for sexual favors. She said that the Senate will today discuss a motion by the committee into the conduct of the senator and establish if the conduct constituted a breach of the parliamentary privilege. By revealing this secret, they will conduct and they will say whether this statement does breach the parliamentary privilege information. Mtazamaji, remember, it is not wise or it is not permitted for a person who sits in the Senate or in Parliament to reveal meetings and statements made in the Senate or in Parliament, because that is what we call privileged information. These ones cannot be published or they cannot be spoken out in the public. Continue subscribing to TripleM TV so that you can receive more updates from TripleM TV, your number one online news channel. Thank you and welcome once again.